بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله: باب التسمية في أوله والحمد في آخره. Tunaendelea na mlango huu wa 100 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين، chini ya kitabu أدب الطعام. باب التسمية في أوله والحمد في آخره. Mlango unazungumzia kumtaja Allah mwanzoni mwa chakula na kumhimidi mwishoni baada ya kumaliza. Na leo tunaanza na hadithi ya 5 kwenye mlango, sawa na hadithi ya 731 au 32 fi baadhi alkutub. قال عن أمية ابن مخشي الصحابي رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جالسا ورجل يأكل فلم يسم الله حتى لم يبق من طعامه إلا لقمة، فلما رفعها إلى فيه قال: بسم الله أوله وآخره. فضحك النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثم قال: ما زال الشيطان يأكل معه، فلما ذكر اسم الله استقاء ما في بطنه. رواه أبو داود والنسائي وضعفه الألباني في ضعيف أبي داود. حديث amepokea الإمام أبو داود pamoja na An-Nasai, lakini Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala wa jamii a'immati al-umma ameidhoofisha hadithi hii kwa baadhi ya illa zilizopo kwenye hadithi, lakini tutaisherehesha kwa sababu bado inazungumzia umuhimu wa kumtaja Allah wakati wa chakula au pale mtu anaposahau, jambo ambalo limethibiti kwenye hadithi nyingine zilizo sahihi bila shaka. Anasimulia Umayya ibn Makhshi, sahaba huyu radiyallahu anhu, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam jalisan, bwana mtume siku moja alikuwa amekaa, wa rajulun yaakulu, na kuna mtu mwingine anakula, labda alikuwa mtume anamuona au yuko karibu na mtume. Falam yusammi Allah, mtu huyu kwa bakti wakati anakula hajamtaja Allah, hajasema bismillah, hatta lam yabqa min ta'amihi illa luqma, mpaka imefika wakati haijabaki katika chakula anachokula isipokuwa tonge moja. Falamma rafa'aha ila fihi, alipoinua ile tonge moja ili aile, qala, akasema wakati huo bismillahi awwalahu wa akhirah, kwenye tonge ya mwisho yani. Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama thumma qala, bwana mtume akacheka kisha akasema ma zala ash-shaytanu yaakulu ma'a, kweli shetani alikuwa anaendelea kula na huyu bwana. Falamma dhakara isma Allah istaqaa ma fi batnihi, lakini baada ya huyu bwana kulitaja jina la Allah kusema bismillah, shetani alitapika chote kilichomo mdomoni. Taban hadithi inatuhimiza umuhimu wa bismillah, na pale mtu anaposahau mwanzo, basi atakapokumbuka hata kama ni kwenye tonge ya mwisho aseme bismillahi awwalahu wa akhira. Lakini kadhalika katika hadithi sahihi zilizotangulia tumeona kwamba mtu anapomtaja Allah wakati anakula, shetani anawaambia wenzake la asha lakum, hapa hakuna malaji. Kwa hiyo hii ina maana kwamba at-tasmiya fi awwal at-ta'am Au fi khilali at-ta'am liman nasiya, kumtaja Allah mwanzoni mwa chakula au wakati unaendelea kwa yule ambaye amesahau, bado itakuwa na fadhila ya kumfukuza sheitan na kumweka mbali sheitan. قال وعن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأكل طعاما في ستة من أصحابه، فجاء أعرابي فأكله بلقمتين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما إنه لو سمى لكفاكم. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني. حديث يعني بكاء الإمام الترمذي وهو حديث صحيح من حديث عائشة رضي الله عنها قالت، أمسيما بعائشة، كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأكل طعاما، bwana mtume siku moja alikuwa anakula chakula fi sittatin min ashabi, akiwa na masahaba zake wafikao sita. Fajaa arabiyun, akaja bedui mmoja, faakalahu biluqmataini, akakila kile chakula kwa tonge mbili, kikawa kimeisha. Tonge mbili tu. Palikuwa na watu sita na mtume labda wa saba, lakini alipoingia bedui akamega tonge mbili, chakula khalas, tonge za maana hizi. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, ama innahu law samma lakafakum, ama huyu bwana lau angelisema bismillah hiki chakula kingewatosha, lakini hajasema bismillah, kakila tonge mbili kikawa kimeisha na watu hawajashiba, kwa sababu hajamtaja Allah azza wa jalla fi awwali at-ta'am. Inawezekana bwana mtume hakuweza kumzuia kwa sababu ilikuwa kawaida, kama tulivyoona kwenye baadhi ya hadithi zilizotangulia, wako ambao waliwashika mikono wakati wanataka kula bila ya kusema bismillah, lakini huyu anaonekana alikula, labda hakuwa karibu na mtume au mtume hakuweza kumshika mkono, au alikuja kubaini hajasema bismillah baada ya kumaliza. Kwa hiyo ashahid annahu idha lam yusammi ala at-ta'am nuzi'at minhu al-baraka. Faida kubwa tunayoiona hapa ni kwamba mtu asipotaja jina la Allah, asiposema bismillah mwanzoni mwa chakula, inakuwa ni sababu ya kuondoshewa baraka. Na katika kuondoshewa baraka maana ni pamoja na kutokushiba kwa yule anayekula ambaye hajasema bismillah, na kwa wale ambaye pia watakuwa wanakula naye. Kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu wa bismillah mwanzoni mwa chakula. Qala an Abi Umama radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kana idha rafa'a ma'idatahu qala alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana. Rawahu al-Bukhari. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari min hadithi Abi Umama radiyallahu anhu, anasema Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapoinua meza yake. Almaida mara nyingine hutumika kwa chakula chenyewe, au kale kamkeka kanakotandikwa alafu chakula kikawekwa juu yake, au hata meza ya chakula inaitwa maida. Kwa hiyo maana alhadith, alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapomaliza kula vikaondolewa vyombo au ukaondolewa mkeka kwamba chakula sasa khalas. Qala, anasema hivi, alhamdulillah, anamshukuru Allah. Alhamdulillah hamdan kathiran, namhimidi Allah himdi nyingi, tayyiban, zilizo nzuri, mubarakan fihi, zilizobarikiwa, yani mubarakan, ghaira makfiyin. Hii ghaira makfiyi imefasiriwa tafsiri kadhaa. Ghaira makfi katika tafsiri zilizotafsiriwa, ghaira makfi si mwenye kurudishiwa neema zake na fadhila zake, yani si mwenye kutoshekwa, bimaana Allah azza wa jalla.
Hakuna anayetosheka na Allah azza wa jalla. Au ghaira makfi, si mwenye kutoshelezwa, yani bimaana Allah yut'im wala yut'am, yeye analisha lakini yeye halishwi. Ghaira makfi. Wala muwadda'in, ay wala matruk, wala muwadda', wala si mwenye kuachwa katika kuhimidiwa na kushukuriwa. Wala mustaghnan anhu rabbana, na yeye Mola wetu waja wake si wenye kutosheka naye, si mwenye kutoshekwa Allah azza wa jalla, bali kila muda waja wanamhitajia Allah azza wa jalla. Al-Imam Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala anasema al-muradu bihadha ad-du'ai kullihi al-bari subhanahu wa ta'ala, anayekusudiwa kwenye hii dua ni Allah tu, yani ghaira makfi ni yeye Allah, wala muwadda ni yeye, wala mustaghna anhu ni yeye pia Allah azza wa jalla. Bimaana si mwenye kutoshekwa, si mwenye kuachwa katika kuhimidiwa na kushukuriwa, wala waja hawatosheki naye, bali siku zote wapo katika kumhitajia, bimaana Allah azza wa jalla. Lakini baadhi ulama wamesema madamu dua hii ni baada at-ta'am, kuna hapa au kuna vitu vinanasibiana na chakula chenyewe, yani wakasema adh-dhamir yaudu ala at-ta'am ghaira makfi, si chenye kutoshekwa, bimaana mja hatosheki na riziki ya Allah katika kumruzuku chakula. Ghaira makfi, yani tunamshukuru Allah kwa hii neema ya chakula, bado tunahitajia kwake riziki zaidi. Tunamshukuru kwa hili, lakini sio kwamba ndo khalas, bado tunahitajia kwake. Wala muwadda, wala chakula si chenye kuachwa kwa kuwa hakihitajiki, bali kinahitajika. Wala mustaghnan anhu, wala chakula si chenye kutoshekwa. Kama vile maneno yote tukirudi kwenye chakula, ina maana bado tunahitajia neema zako na fadhila zako, na uendelee kuturuzuku ya Allah. Wala mustaghnan anhu, wala chakula si chenye kukinaiwa ikafikia wakati hakihitajiki. Hapana. Rabbana, e ya Rabbana, ewe Mola wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Allah azza wa jalla, lakini pia kumuomba ziada katika fadhila zake, ikiwa ni pamoja na kuturuzuku neema mbalimbali pamoja na neema ya chakula. Na huenda ikawa sahihi ni kauli ya Imam al-Khattabi kwamba haya yote mkusudiwa ni Allah azza wa jalla. Ashahid au faida kubwa ambayo tunaipata kwenye hii hadithi ni kwamba inasuniwa mtu anapomaliza chakula kumshukuru Allah azza wa jalla kwa adhkari mbalimbali, ikiwa ni pamoja na hii alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana ay ya rabbana. قال وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أكل طعاما فقال الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني. الحديث الأخير في الباب حديث ya mwisho katika mlango anaipokea al-Imam Abu Dawud na al-Imam Tirmidhi min hadithi Muadh ibn Anas, radhi za Allah zimfikie, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, man akala ta'aman, yoyote atakayekula chakula kingi au kidogo, cha mwaliko au cha nyumbani. Man akala ta'aman, yoyote atakayekula chakula, faqala, akasema baada ya kumaliza kula, alhamdulillah alladhi at'amani hadha warazaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Atakayesema haya maneno, na hii ni dua maarufu, alhamdulillah, namhimidi Allah, alladhi at'amani hadha, ambaye amenilisha hiki chakula, kama alivyosema Allah azza wa jalla fi alhadith alquds, enyi wana wa Adamu nyote mna njaa isipokuwa nitakayemlisha, niombeni niwalishe nami nitawalisha. Kullukum ja'i illa man at'amtu fastat'imuni ut'imkum.
Kwa hiyo riziki ya chakula unayoipata, aliyekulisha na aliyekuruzuku ni Allah Azza wa Jalla, inna Allah huwa ar-Razzaq. Kwa hiyo dua hii unakiri kwamba Allah ndiye aliyekuruzuku hicho, eh? Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha, namshukuru Allah ambaye amenilisha hiki chakula, warazaqanihi, warazaqani hadha at'am, na akaniruzuku hii riziki, min ghairi hauli minni, pasi na ujanja wowote utokao kwangu, wala quwa, wala nguvu. Yani sijapata hii riziki kwa ujanja wangu wala kwa nguvu nilizo nazo. Taban binadamu anaweza akadhania hivyo kwamba kwa maarifa yake, kwa akili yake, kwa uelewa wake, kwa usomi wake ndio maana akapata hicho chakula. Kwa hiyo haya maneno yanakukiri kwamba wewe si lolote, si chochote mbele ya Allah, na kila neema ulionayo ni kwa fadhila za Allah Azza wa Jalla. Taban kuna viumbe, hii min ghairi hauli minni wala quwa inafasirika, yani viumbe vidogo vidogo, labda sisimizi, ana hila gani ya kupata chakula, ana nguvu gani za kupata chakula, na vijidudu vingine vingi vingi tu. Lakini binadamu anaweza akadhani kwamba yeye kwa nguvu zake, kwa ujanja wake, maarifa yake, mipango yake, ndio maana amepata riziki. Lakini sahih, dua hii inamfunza mwanadamu kwamba riziki yoyote unayoipata inatoka kwa Allah Azza wa Jalla. Inawezekana una hila, una nguvu na Allah akakunyima. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwa fadhila za Allah Azza wa Jalla. Ndio maana alisema msemaji mmoja katika washairi, kam min alimin alimin a'yat madhahibuhu wa jahilin jahilin talqahu marzuqa. Ni wasomi tele ambao wamejitahidi mpaka wameshindwa katika kutafuta riziki, wamechoshwa na mipango na mambo hayafanikiwi. Wajahilin jahilin talqahu marzuqa, na yupo mmoja mjinga mjinga tu, mjinga hasa, talqahu marzuqa, lakini mashallah unakuta riziki yake ni riziki pana. Kwa hiyo dua hii kuna al-iqrar bil-ubudiyya, kuna kule kukiri kwamba wewe ni mja wa Allah na kila chako kinaenda kwa mipango ya Allah. Min ghairi hauli minni wala quwwa, namshukuru Allah ambaye kanilisha kaniruzuku pasi na hila yoyote itokayo kwangu wala nguvu. Qal, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, atakayesema haya maneno ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Masha Allah. Yani kwa kusoma tu hii dua, alhamdulillah alladhi at'amani hadha warazaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa, inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako yaliyotangulia. Yani iangalie hii dua, hakuna astaghfirullah hata moja hapa. Alhamdulillah alladhi at'amani hadha warazaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa, alafu malipo ni kusamehewa madhambi. Kwani kuna maombi ya msamaha hapa kwenye hii dua? Hapa hakuna maombi ya msamaha, lakini dhalika fadlullah yutihi man yasha. Hizi ni fadhila za Allah. Allah azza wa jalla mara nyingine anaweka ujira mkubwa kwenye kitu ambacho kinaonekana kidogo. Mfano wa hii dua inaonekana dua ndogo, lakini hakika kama tulivyoeleza inakudhihirisha ule unyenyekevu wa mja kwa Allah azza wa jalla na udhaifu wake mbele ya Allah azza wa jalla. Na Allah anachopenda kikubwa kwa mja wake ni mja kukiri kwamba yeye mbele ya Allah ni mnyonge, si lolote na si chochote. Hadithi hii imekuja katika mwendelezo wake. Kwenye baadhi ya riwaya kuna ziada kama vile riwaya ya Imamu Ahmad. Katika ziada iliyokuja, waman labisa thawban, na yule atakayevaa nguo, faqala, akasema alhamdulillahi alladhi kasani hadha warazaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Lakini hicho kina kipengele kina wama taakhar, na siku zote panapokuwa wama taakhar kidogo inaleta mashaka katika usahihi wa maneno. Tayib, ashahid, hadithi inaonyesha umuhimu wa kumhimidi Allah baada ya kumaliza chakula na fadhila vile vile za kuleta dhikri hiyo. Tuingie kwenye mlango unaofuata, maana kuna hadithi mbili nazo ni hadithi nyepesi nyepesi insha Allah. Qala babu la yaibu at-ta'ama wa istihbab madhuhu.
Mlango wa 101 unaozungumzia kwamba si vyema kukitia ila chakula, bali inapendeza kukisifia. Si vyema kukitia dosari chakula, kinachopendeza ni kukisifia chakula. Chini ya mlango huu kuna hadithi mbili, tumalizie hizo hadithi mbili tufunge majlis. Qala an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ma aba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ta'aman qat in ishtahahu akalahu wa in karihahu tarakahu, muttafaqun alayh. Hii ni adabu nyingine miongoni mwa adabu za chakula. Anasimulia Abu Huraira radhiallahu anhu kuwa maaba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama ta'aman qat, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hajawahi kukitia dosari chakula asilani. In ishtahahu akalahu, akikipenda atakila, wa in karihahu, na asipokipenda tarakahu, atakiacha. Maana kila mtu ana vigezo vyake kwamba hiki kitamu, hiki sio kitamu. Kwa hiyo huenda kile ambacho kwako si kitamu, kwa mwingine ni kitamu. Na mara nyingi hapa inazungumziwa kile chakula ambacho Mtume alayhi salatu wassalam amealikwa au ameandaliwa. Taban mtu akiandaa mwenyewe, kiwe kibaya kiwe kizuri, kikiwa kibaya hawezi kumtia dosari yoyote, maana kakiandaa mwenyewe. Lakini chakula cha kuandaliwa na mwingine, sawa awe ni mke au ni chakula umealikwa, ndicho ambacho kinazungumziwa mara nyingi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam chakula kama hicho akikipenda anakula, asipokipenda basi anakiacha. Limadha? Lianna fi ta'yibi at-ta'am kasrun liqalbi sahibihi, katika kukitia aibu chakula kuna kumvunja moyo huyo aliyeandaa chakula. Wa fi madhihi, na katika kukisifia chakula kuna kumsifia Allah azza wa jalla, ni kama vile unaonyesha shukrani kwa ukamilifu wa neema, lakini pia kuna kumtia moyo yule ambaye amekiandaa hicho chakula. Hii inaonyesha ukamilifu wa tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata unapokuwa nyumbani kwako ukipikiwa chakula, we isiwe kila siku tu chakula gani hiki, chakula hakiliki, chakula kina hiki, chakula kina kile, yani kiasi ya kwamba kizuri kwako hakijulikani ni kipi. Kwa hiyo hata kama kuna mapungufu basi yarekebishe billati hiya ahsan, kwamba kesho ukipika kidogo ongeza kachumvi, inawezekana kikawa kitamu kuliko cha leo. Cha leo kitamu, lakini kingekolea chumvi zaidi kingekuwa kitamu zaidi. Hakika kuna baadhi ya watu wana kero kwenye chakula jamani, si chakula cha hoteli wala chakula cha nyumbani, kwake hamna kizuri, mpaka unaweza ukajiuliza huyu anaweza akala nchi gani? Yaani kama chakula hiki pia anakitia dosari, kwake huyu itakuwa hamna chakula kizuri. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam hakika alikuwa ni mwema, na mara nyingi alikuwa anakula hata hivi vyakula ambavyo viko chini ya kiwango alikuwa anakula. Ni mara chache sana kuacha chakula, na ilikuwa chakula anachokiacha labda ni kile ambacho hajakizoea, ni kile ambacho hajakizoea. Lakini tumeona kwenye baadhi ya hadithi Bwana Mtume alikuwa anakula chakula mara nyingine kimeshaanza kutoa harufu, yani chakula kimeanza kuvunda kiporo. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakula, alikuwa anakunywa mpaka supu za makongoro, yani ambapo katika hali ya kawaida sasa hivi ndio kidogo supu ya makongoro imepata hadhi na heshima, lakini supu ya makongoro ilikuwa yani ni zaidi ya kawaida, yani sawa sawa, supu ya miguu ilikuwa ni zaidi ya kawaida. Lakini wakati huo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akialikwa kwamba karibu nyumbani, anakutana na mchemsho tu wa miguu, anakunywa supu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo aghlabu ya ada yake hata kuacha chakula ilikuwa ni mara chache sana. Taban imewahi kutokea, lakini ilikuwa ni mara chache. Mara nyingi akialikwa alayhi salatu wassalam, yeye huwa anakula, ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Allah azza wa jalla kwa riziki aliyomjalia, lakini pia kumpa moyo yule ambaye kamwalika katika hicho chakula. Yani wewe fikiria, umejikusuru kusuru, ukaandaa unachoweza kuandaa, ukamwalika rafiki yako ambaye unahisi leo akija atafurahi. Sasa amefika pale rafiki, chakula gani bana hiki? Pika chakula maravya ravya tu haya.
Maduda hayaelekani chakula au kitu gani. Muwe mnawafundisha wake zenu kupika bana. Na msinialike kwenye vyakula vya ajabu ajabu namna hii. Inawezekana urafiki ukaisha hapo hapo. Kweli mara nyingine inatokea umealikwa na rafiki yako, kwake yeye ameona amekualika kwenye kitu mashallah anachoamini kuwa utakipenda. Kweli umefika pale ukitazama, yani moyo umekataa. Lakini unajua hapa nikisema ibana hiki chakula sikipendi, hakika utamkatisha tamaa rafiki yako. Basi angalia namna yoyote, hata kama itafikia kuacha, uache kwa lugha nzuri, kwamba mimi kila hiki nitaumwa na tumbo, nitaendesha hiki chakula kiendana na mimi kabisa yani. Kwa hiyo samahani bana, sitaki kuchafua tumbo. Yani hata kama kweli utaendesha, lakini ataona wewe una kiburi. Mara nyingi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo tumuige Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kikubwa hakuwa anapenda kutia dosari chakula, kwa sababu hiyo ni riziki itokayo kwa Allah azza wa jalla. Akikipenda atakila, asipokipenda basi kikubwa anachokifanya ni kukiacha alayhi salatu wassalam. قال عن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سأل أهله الأدماء فقالوا ما عندنا إلا خل، فدعا به فجعل يأكل ويقول نعم الأدم الخل، نعم الأدم الخل. رواه مسلم. جاء هكذا الأدم والأدم بسكون الدال. حديث يعني بكي الإمام مسلم من حديث جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما كوى متومي عليه الصلاة والسلام سأل أهله الأدمة، aliwataka wakeze walete kitoweo mchuzi wa kulilia chakula. Faqalu, wakasema ma indana illa khal, hatuna isipokuwa siki. Siki kinywaji chachu hicho kinakuwa kigwadu. Fadaa bihi, bwana mtume akaagiza leteni hiyo hiyo iliyopo. Faja'ala yakulu, akawa anakula ile hali anasema ni'mal udumul khal, ni'mal udumul khal, hakika katika mboga nzuri ni pamoja na siki. Akaisifia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kitu ambacho wake zake walimpa kama vile hamna kitu isipokuwa hiki. Yani ilikuwa ni kwa daraja ya mwisho. Jamani, naombeni mboga. Sema hapa kuna kachumbari tu. Sawa sawa, kachumbari ni mboga ya mwisho, nyanya tu zimekatwa na kitunguu. Kiasili kachumbari si mboga, lakini yasaidia kama walivyosema Waswahili. Sasa kwa mfano umekwenda nyumbani, wameandaa chakula mboga, wakamwambia hapa tuna kachumbari tu. Alafu umeletewa kachumbari, usema hakika katika mboga nzuri ni kachumbari. Yani kitu ambacho hao waliokupa hiyo kachumbari hawakutarajia, maana ilikuwa ni ya kushikiza tu. Lakini bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaisifia sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu pia ni ukamilifu wa tabia nzuri za bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Taban japo anasema siki, bwana Mtume hajaisifia tu kuwaridhisha wale walioiandaa. Kihakika nayo pia ina manufaa kuanzia kwenye tumbo, kwenye mafizi, kwenye muwasho na matatizo mengi ambayo labda yanakuwa kwenye tumbo. Siki inatumika kama dawa. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema hakika mboga nzuri ni siki. Hizi ni baadhi ya adabu tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini kikubwa katika mlango huu ni kuto kukitia aibu au dosari chakula. Ukikipenda kula, usipokipenda ni vyema zaidi ukakiacha bila kukitia mapungufu. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo tuishie kwenye kipengele hiki. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 102. Na milango hii inayofuata mashallah mitatu minne mitano hivi kidogo ni milango mifupi mifupi, kwa hiyo tutakwenda kwa mkupuo biidhnillah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.